Ya, hali gani? Ujambo na ninashukuru kwa kuendelea kuwa mtazamaji na mtembeleaji wetu wa website yetu ya asengaonline.com pamoja pia na mtazamaji wa channel yetu ya Habari 24 channel. Na kuna leo nataka nikuelezee ni kwa jinsi gani unaweza ukaunganisha PDF zaidi ya moja kwenye single document moja. Kwa wale watu ambao wanatuma maombi ya ajira, kwa mfano sasa hivi wengi wanatuma maombi ya ajira za walimu, kuna kipengele cha kuattach barua ya maombi, lakini wengi wamekuwa wakiattach tu barua lakini hawaattach pale CV. Mtu anaweza akajiuliza, sasa mimi nina application letter pale, kuna sehemu moja tu ya kuattach application letter, nitaattach vipi CV wakati kuna sehemu moja tu ya kuattach application letter? Kwa mwaka jana TAMISEMI walitoa video ambayo inaelekeza ni kwa jinsi gani unaweza kuunganisha application letter pamoja na CV yako na ukaweza kuziattach kwenye mfumo wa maombi ya ajira za walimu na ajira za afya.
Katika hilo kuna watazamaji wetu wameuliza zaidi kwamba akitaka kuweka CV hakuna sehemu specific ambayo mfumo unampeleka yeye kuattach CV yake. Unamweleza nini hapa? Anatakiwa afanyeje ili CV yake iwepo kwenye maombi yake anayoweka kwenye mfumo?
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri. Kwa wale wote ambao wanaingiza CV zao kwenye mfumo, anachukua ile barua yako ya maombi pamoja na CV, anascan as a single document, anaupload pamoja pale sehemu alipoandika weka barua ya maombi.
Okay, kwa hiyo itakuwa kwenye mfumo mzuri kabisa kama utaiskani kwenye PDF barua yako ya maombi ukiwa umeambatanisha na ile CV yako iwe kwenye nyaraka moja, iwe kwenye single document.
Naam.
Kwa hiyo leo nataka nikuelezee sasa ni kwa jinsi gani unaweza ukaattach a single document yenye PDF, yenye single document yenye application letter lakini pia yenye CV. Japokuwa kwenye mfumo hawajaandika, hawajaonyesha kwamba kuna uhitaji wa mtu kuattach CV, lakini itakuwekea mazingira mazuri kama itakuwa anahitaji nini CV, kwa sababu as long as utakuwa umeweka application letter, lakini chini ya hiyo document pia kuna nini, kuna kiambatanisho cha CV yako. Sasa hapa nataka nikuelekeze ni kwa jinsi gani unaweza kuunganisha application letter pamoja na curriculum vitae au CV ili uweze ukazi upload kwenye mfumo wa maombi ya ajira. Kwenye website nimekuandikia article kwenye jinsi ambavyo unaweza on how to combine PDF. Umeona, unaweza ukaipitia how to combine PDF, ukaingia kwenye asengaonline.com ukaisearch, then ukaangalia ni kwa jinsi gani unaweza uka combine PDF. Nimekuwekea hapa click here to combine your PDF. Lakini licha hayo unaweza ukatembelea combine PDF, combinepdf.com. Unaweza ukatembelea combinepdf.com. Kwa hiyo uta click here to combine your PDF. Kwa hiyo itakupeleka kwenye mfumo au kwenye program au kwenye mtandao ambao ni free na ni rahisi kabisa kutumia kwa ajili ya kuunganisha document zaidi ya moja kuwa kwenye single document. Inaitwa Combine PDF au unaweza ukatembelea combinepdf.com. Sawa, ingia kwenye browser yako, andika combinepdf.com, itakuletea kwenye huu mtandao. This is free and easy to use online tool allow you combine multiple PDF or images file into a single PDF document without having to install any software. Haitakuhitaji wewe kuinstall hii software, hapana, ila tu unarambaza kwenye mtandao wako combinepdf.com, itakuleta kwenye huu mtandao. Kwa hiyo tukija hapa sasa, tutakuja kuna option ya PDF, tunaweza kwa convert PDF to document, lakini haituhusu. Tutakuja paka kwenye combine PDF ambao ndio iko by default. Kwa hiyo tutakuja hapa, tutashuka chini, kuna hii nafasi hapa, drop your files here. Hapo natakiwa udrop zile files ambazo unataka kuziunganisha ziwe kwenye single document. Kwa hiyo tutakachokifanya, tuta upload file. Kwa hiyo unaweza ukaja ukabonyeza hapa Una upload files au unaweza ukaenda kwenye folder lako lenye hizo file ukazidrag ukazileta hapa. Lakini tuje kwenye hii upload files hapa, tutakuja, mimi files zangu zipo kwenye desktop. Nitaanza na application letter. Let's say nitakuja application letter, nita open, nitaiweka hapa, tayari imekaa. Nitaenda kuchukua tena PDF nyingine, nitakuja hapa, nitaiweka sample CV, nitai open. Kwa CV yangu itakuwa imekaa clear hapo kama tunavyoona. Then sasa nitafanyaje? Nita combine, nita click combine. Hata kama zipo zaidi ya hizo, unaweza ukaweka tena nyingine. Hapa juu hapa amekuwekea limit mpaka PDF 20. Kwa hiyo sisi hapa tuna PDF mbili tu, application letter pamoja na CV yako ambayo ni zote ni PDF. Zote unataka uziunganishe ziwe kwenye single document. Kwa hiyo ukishaziweka hapa utazicombine. Ukicombine tayari itafanyaje? Ime download. Kwa hiyo ukisha download utaenda kwenye ile faili ambayo ime downloaded, utaangalia hii combined PDF. Ukilifungua utaona tayari application letter ipo, lakini ukishuka chini unakutana na nini? Na CV. Umeona eh? Kwa hiyo tayari ushaunganisha application letter yako pamoja na CV. In case basi kama CV haihitajiki, lakini sio mbaya, ni sehemu ya barua ya maombi ya kazi. Umeona eh? Kwa hiyo tayari utakuwa tayari barua ipo, lakini CV pia ipo. Kama inahitajika utakuwa umefanya kitu cha muhimu, kama haihitajiki hakijaharibika kitu. Sawa eh? Kwa hiyo utaingia kwenye mfumo, utaingia kwenye ule mfumo wa maombi ya ajira sasa, utaattach, utaenda kwenye weka barua ya maombi iliyosainiwa na muomba ajira. Hakikisha ile barua yako iliyo attach iko signed, umesign. Kwa hiyo utakuja hapa uta attach ile combined PDF ambayo mimi kwa mfano nimeiweka kwenye PDF. Itakuwa combined PDF, utai open. Yes. Kwa hiyo ukiopen utaona sasa umeattach kuna application letter, lakini ukishuka chini unakutana na nini? Unakutana na sample na CV yako. Yes. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuattach application letter yako pamoja na CV kwenye mfumo wa maombi ya ajira. Ukishamaliza utasave, utaendelea kwenye hatua nyingine. Nikutakie kila la heri kwenye utumaji wa maombi yako. Asanteni sana na endelea kutembelea website yetu ya assengaonline.com pamoja na YouTube channel ya Habari 24 Channel.